Yeah, what's a good, what's a good and down, mtazamaji Njaro Media kale wa update yo. Mimi naitwa Jackson Jambele hapa msanuaji. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusanua yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii, na moja kwa moja tuna step in mpaka mitaa ya Clouds FM, na hapa tunakutana na mtangazaji wa kipindi cha Shila Wadu, namzungumzia Soudy Brown, ambapo jamani, kama vile story kubwa sasa hizi kupitia mitandao ya kijamii zinamhusu Soudy Brown. Bado tunamfahamu Soudy Brown ni moja kati ya mwanzilishi wa kile kipindi cha Shila Wadu ambacho tunafahamu kipindi cha nyuma bwana kilikuwa ni moja kati ya kipindi ambacho kinapendwa kinoma noma na watu mbalimbali, na hii inatokana na aina ya content ama maudhui ambayo wawili hao walikuwa wakiaeka kati ya Soudy Brown na Kwisa, ambaye sasa hivi bwana kila mtu anafanya kazi kivyake. Yani tunamuona Kwisa akiwa na kipindi cha ICU ambacho yupo na Juma Lokole mtangazaji wa Safi FM, bila kumsahau Mai Martha kupitia kipindi kile pale cha ICU ambacho kinakimbiza kinoma noma. Lakini kwa upande wa Soudy Brown yeye ameendelea kusalia kupitia viunga vya Clouds FM na kuendelea kukimbiza kinoma noma kupitia XXL ya Clouds FM. E bana, story kubwa ambayo inamhusu Soudy Brown saa hii. E bana, watu wengi bwana wanamfahamu tu Soudy Brown, lakini linapokuja kutambua sura ya Soudy Brown imekuwa ni kipengele kwa namna moja ama nyingine. Sasa ukipita kupitia ukurasa wa Instagram wa Soudy Brown utakuta kuna mambo yapo tofauti kupitia ukurasa ule pale, ambapo wengi wakitafsiri kwamba ukurasa ule pale ni kama vile umehakiwa na wale haka kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna jumbe ambazo zilikuwa zikichapishwa kupitia ukurasa ule pale wa Instagram. Ngoja tukasome jumbe ya kwanza ambayo ilichapishwa kupitia ukurasa wa Soudy Brown, na ujumbe huu hapa ukiwa na masaa 22 toka umewekwa kupitia ukurasa wa Instagram. E bana, kuna ujumbe ambao umewekwa ambao unasomeka hivi: yeyote anayeweza kuwasiliana na mmiliki wa peji hii ndugu Soudy Brown, mwambieni akae kwa kutulia, kwani sisi sio wezi, ila tumemuhifadhia zaga zake zipo salama. Ili tumrudishie atume gift ya Bitcoins zenye thamani ya dola 10,000. Aje DM ya peji hii, tutampa maelekezo kabla ya saa 8 kamili mchana wa leo. Akishindwa tutamkumbusha tambo lake lina matukio kibao na alipo mikononi mwetu. By Panya wa Kampala. E bana, sasa huu ni ujumbe ambao ukitoa tahadhari kwa wale followers ambao wanamfahamu Soudy Brown wamsanue bwana kwamba tayari akaunti yao inashikiliwa na watu wengine, lakini pia kuna mambo kibao ambayo ni asiri. So jamaa asipotoa dola 10,000 anytime tu, kuna vitu ambavyo vitawekwa bayana. Sasa watu wengi walitamani kufahamu, je, ili sakasaka litaendelea vipi? Ukatumwa tena ujumbe mwingine ambao mpaka sasa hivi una masaa takriban 21. Sasa ujumbe ndio umekuwa kubwa kwa mwaka 2024. Wengi walikuwa wakitamani kufahamu sura ya Soudy Brown, na wengi ilikuwa ni ngumu sana kuijua sura halisi ya Soudy Brown, kwa sababu Soudy Brown bwana amekuwa ni mtu ambaye akitokea kupitia moment mbalimbali kwenye kideo akiwa na maxi kichwani kwake. Sasa imekuwa ni ngumu sana kuweza kumjua Soudy Brown sura yake asili, kwa sababu alikuwa akionekana tu macho kupitia ile max ambayo Soudy Brown alikuwa akiitinga. Sasa kupitia posti hii hapa ni kama vile haka ameamua kumweka wazi, yani kumwanika Soudy Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti picha ambayo inasomeka hivi: umekuja DM unatia huruma, gangamara mwanaume, usijirize, sisi tunataka pesa dola 10 na tutakurudishia takataka zako, hatutaki maneno maneno. Ona sasa tunakumbua, tunakuvua maxi na hizi ni lashalasha tu, kibwengo wa hedi, tutaachia chati zako zote mpaka vyeti vya hospitali. He, marehemu kumbe alikuwa jambo kwa kukupa maombea ya wenzake. Fanyia kazi maelekezo tuliokupa, sivyo tutakuweka wa mnyama. Tunaitwa panya wa Kampala, usituchezee. E bana, ni kama vile iposti bwana inaonyesha sura ya Soudy Brown, moja kati ya comment, moja kati ya posti ambayo imekuwa na comment nyingi sana. Ngoja nikasome comment mbili tatu kutoka kwa walimwengu. Bana, kuna comment ya Ayubu anakuambia huyu sio Soudy, Soudy mbona ni mfupi. Lakini kuna comment ya Karima Story anakuambia Soudy imekuwaje ndugu yangu. Lakini kuna comment ya Asha Ali anakuambia dola 10 ndo bei gani kitanzania jamani, hem nisaidieni.
So ni kama vile Usher bana anauliza dola 10 ambazo Soudy Brown anahitajika kuweza kuzitoa ili mradi tu kurudishiwa akaunti yake. Baada ya dola 10 kuna mshikaji amekuja kumjibu ni takriban milioni 25 za Kitanzania. Bana, hii ni story kubwa ambayo ina trend up kupitia mitandao ya kijamii. Tuko nasomba tukusogezea kupitia Njaro Media kale wa update ili uweze kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Bana, mjini kwa moto Mbeya leo amekutana na Mbeya yake, sasa wanamwanika kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Yo, for more details join us kupitia Njaro Media kale wa update, tukusogezee zile kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.